Red Pro Media, Strong and Swagger Team, Teacher of Teachers.
In a world.
Kati ya interview nzuri na nzuri na nzuri zaidi ambazo niliwahi kukutana nazo katika maisha yangu ya kazi hizi za utangazaji au za kuwahoji watu ni interview ambayo niliifanya na Riziki pamoja na Penina maeneo ya Abilene. Hao watoto bana ni moto wa kuotea mbali. Katika interview hii bana utakutana na vitu vingi sana. Utakutana na siri ya kuwa mrefu. Kwamba Penina anafanya nini au anatumia vitu gani au kitu gani ili kumfanya awe mrefu. Lakini pia vile vile nilipomuuliza pia upande wa Riziki, kwamba Aisha wewe kupigana na dada yake bana, alikuwa na majibu mazuri sana ambayo alinishushia mpaka nikabaki kinywa, sio tu kinywa wazi, badala yake nikabaki nimeduaa. Nisikuchoshe, usinichoshe, tusichoshane, Ndio msemo huu ambao unazidi kutawala zaidi. Nikusogeze tu kabisa moja kwa moja hivi kwamba tuwasikilize,
Kati ya muda ambao nilikuwa nausubiri kwa hamu ni muda kama huu ambao nimekutana na watu kidogo ambao wana nguvu zao. Watu wa nguvu. Pembezoni hapa kuna watu wawili ambao kazi ipo. Kazi ipo. Huku jina lako lilikuwa linaanza na P, unaitwa nani?
Penina.
Na jina lako lilikuwa linaanza na R, unaitwa nani?
Rizzo.
Wow, asante sana. So hapa pembeni na P ambaye ni Penina na hapa pembeni pia na R ambaye ni Rizzo. Rizzo.
Yes.
Kwa nini unapenda kuitwa Rizzo by the way?
Cause napenda kio jina yangu.
Unapenda hiyo jina yako ya Rizzo?
Yeah.
Kwa hiyo kwa wale ambao labda inawezekana wakapenda kujua, okay, Rizzo kwa kirefu unaweza kusemaje?
Rizzo ni inakuwa jina yangu ya mrefu. Jina yangu ya mrefu ni Riziki, but nakuwa naikata kwa kifupi naitwa Rizzo.
Okay. So she's your sister today ambaye amegraduate, right?
Yeah.
Na aligraduate kidogo labda tuseme siku kama chache zilizopita, lakini leo ndio ilikuwa party yake. Jana ilikuwa party yake by the way. Na mpaka leo tunaendelea kufurahia party yake, si ndio hivyo?
Yeah.
Neno lolote la kumwambia? Hebu sogea, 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 sogea.
Mie sina neno mingi ya kumwambia, but nataka tu kumpongeza, hongera kwa kazi aliyofanya. Ametuonyesha njia sisi wadogo zake na sisi tuweze kumfuata na tufanye vizuri katika shule.
Okay.
Yeah.
Jamani, hebu msikilize vizuri, ni kwamba mdogo wake hapa amesema kwamba bwana Furaha amewaonyesha njia. Na ni kweli amewaonyesha njia kwa sababu bila Furaha labda huyu asingezaliwa. Maana yake wanasemaga kwamba eti bana labda Furaha angekufia tumboni, labda kidogo kizazi kingejifunga, si ndio hivyo? Yeah. So una kila sababu ya kumshukuru Furaha.
Yeah.
Eh? Hivi unampendaga kweli?
Yes.
Na anakupendaga kweli? Hivi kwa siku mnapiganaga mara ngapi?
Not really.
Hamjawahi kupigana toka mmezaliwa?
Tushawahi, but sio sana.
Na siku kwamba mlipiganaga nani alimpiga mwenzie?
I don't remember.
Oh, you don't remember. Lakini she can remember, right?
I guess.
She can remember kwamba aliyempiga mwenzie ni nani?
Yeah.
I say, if you don't remember, maana yake ni zamani kidogo. Na ulipokuwa zamani maana yake ulikuwa mtoto mdogo zaidi ya hapo.
Yeah, it's a long time.
Sasa kama ulipokuwa mtoto mdogo zaidi ya hapo, ulikuwa kabisa na uwezo wa kupambana na bonge la jitu.
Hapana.
Hayo ndio maswali yangu ya kichokozi ambayo huwa nakuwa nayo katika maisha yangu na ni lazima huwa nakuwa nayauliza. So unajua kama kawaida yangu, eh?
Yeah.
Hebu niambie, na pia unaendelea kusoma, right?
Ndio.
Sio mtoto mtoto sana wa shule. Waga unapenda sana shule, right?
Napenda sana shule. Yes.
Okay, Penina. Kwako mimi najua ni mama yako, right?
Yeah, mamangu mdogo.
Ni mama yako mdogo, right? Ambaye ndio hivyo bado anasoma kama vile na wewe unavyosoma.
Ndio.
Hivi mimi najua ninyi hapa mnaga snow.
Kuna kuaga sometimes nakujaga.
Na kuna kipindi cha baridi.
So si nyingi ya.
Kipindi cha baridi mara nyingi mimi napendaga sana kukumbatia shuka langu bana na kitanda yangu. Yaani napendaga zangu nilale kitandani, nilale lale lale kabisa nisiamke hata kuamka. Inapofika kwenye mida kama hiyo alafu ndio unasikia alarm inalia krrr, krrr, wewe ya kwenda kwa masomo. Wako unajisikiagaje?
Hey, najisikia sana nisilamke tu ni make ni still nalala tu. Make nasikia karaha kulala lala, yes.
Lakini yeah. Badala yake kinachokupatia nguvu ya kuendelea kujisikia kwamba ngoja niamke niende kwa masomo ni nini?
Nikiona wenzangu waisha graduate, so na mimi napenda nifikie kile kiwango, ndio kwa maana mimi napenda niende kwa masomo.
In your dream, okay, unataka kuja kuwa nani?
Napenda nikuwe lawyer.
Lawyer. Ukuwe na, yani ukuwe lawyer kuwa nakuja kushughulikia zile kesi zangu ambazo kidogo zinanipeleka kila siku kwenye koti.
Ndio.
Ndio maana waga nakupendaga hivyo kwa sababu mimi najua akili yako utakuja kunisaidia.
Ninavyokupenda wewe Mungu ndo anajua tu.
Unajua tatizo ni moja tu, eh? Naomba sana mama, eh? Kwamba usiendelee kurefuka sana, maana hata saizi kidogo naanza kuangalia hivi. Hebu fikiria, eh? Hebu fikiria mimi, eh? Naanza kuangalia hivi mama. Eh? Ase, hebu mwambie mama Chibalonzo, mwambie kwamba bana, please, Uncle Boss kule amesema kwamba tena endelea kurefuka sana kidogo. Mfanye mpango kidogo bana, mimi kidogo nikuzidi urefu mimi.
Okay, tamwambia. Kwanza ndo sio ndo alinipatia urefu.
Ni nani?
Urefu unajileta wenyewe wenyewe huko.
Oh, okay. I say. Okay. Kazi hapa ipo. Kazi hapa ipo. Kama urefu unajileta wenyewe basi ngoja kidogo na mimi niendelee kuomba sana nipate urefu.
Urefu unalingana na mimi napenda kula sana embe. So na ukianza kula embe utakuwa mrefu kama mimi.
Wow. Siri hiyo. Nakwambia hiyo ni siri kweli, exclusive. Kama unasikia exclusive, ndio mambo tumepata kwamba bwana. Kwa wafupi wote duniani. Kwa wafupi wote duniani ambao mnatamani kuwa warefu, kuleni embe. Ni embe pekee inaweza kukufanya ukuwe mrefu. Wow, hiyo research ulitoa wapi mama?
Hey. Mimi ilikuwa dream tu
Uli dream. Yaani kama vile Mungu alipatia dream kwamba
nilot ya maana hiyo dream nikasema nilikuwa nakaa fasi moja, so kafika mida ya usiku siku nikalala, mimi kulala nikaona Mungu akaniletea hiyo ndoto akasema wewe kwani wakashaanza fupika fupika kwa kidogo.
yeah. Kula embe.
So Mungu akaniambia jua Mungu anazoea kuniita Sylvie.
Ulikuwa ushakuwa mfupi mfupi yani eh. Yeah.
Yeah.
Sylvie.
Yeah.
Akaambia Sylvie. Mungu anazoea. Oh, okay. Mungu anazoea kumuita Sylvie. Okay, akakwambia Sylvie.
Yeah, Sylvie kama nataka kuwa mrefu inabidi kula mengo sana. Nikamwambia mimi kasubutu siku miezi kama 3 hivi.
Unakula embe tu. Yaani unakula mengo tu mwanzo mwisho embe.
Mengo asubuhi, mchana, jioni, usiku. Yeah. Nakula mengo naona ndani. Ndio kwa sasa hivi naona kwanza nipunguze kwa sababu naanza zidi wa mama zangu mdogo hata kuwa warefu hapa wewe.
I see. Asante mama. Mama, mimi kweli kusema kweli, naendelea kukuambia hata ndugu mtazamaji ambao unaendelea kututazama. Ndio siri ya mafanikio ya vitu ambavyo kanapendaga mimi. Kwa ufupi wangu nilionao, na imani kwamba nikikula embe miezi mitatu sio tu urefu nitakaopata. Badala yake na imani kwamba nitakuwa kule. Nashukuru sana Sylvie.
Na mimi nashukuru sana.
Na kuahidi kwamba kweli nitakuwa nakuita vile kama jinsi Mungu anapendaga kuita Sylvie. Na sio Riziki, sio nani, sio Penina, right?
Okay. Ya wadogo zangu wanazoea kuniita Da Peni. Yeah.
Lakini Mungu anazoea kuita Sylvie.
Na rafiki yangu ananiita Penina. Yeah.
Lakini Mungu anazoea kuita Sylvie.
Ndo ndivyo ilivyo.
Marafiki zake, ndugu zake, wadogo zake sijui nani, wanazoea kumuita Penina. Lakini Mungu anazoea kumuita Sylvie. Kwa wewe nani mpaka uendelee kumuita tu Penina Penina wakati Mungu anazoea kumuita Sylvie? Bana, huyu ni mtoto wako najua.
Yeah.
Anakupatia challenge gani ya maisha?
Ya umbea.
Umbea. Kwa hiyo unahisi kwamba ni mbea sana.
Sana nikiwa naye tunakuwa tunaongea mambo ya umbea tu.
Kwa mfano, kwa kitendo cha yeye kusema kwamba bana embe imemsaidia urefu. Unapataje ushauri? Je, na wewe pia utasubutu kula embe kwamba labda na wewe pia uendelee kurefuka au unaridhika na urefu wako?
Yeah, mimi narizika na ufupi wangu, kama niko mfupi kama niko mrefu sijui. Narizika gisi Mungu aliniumba.
Lakini kwa upande wa umbea waga mnakuwa yani maisha swadakta sana.
Sadaka kabisa.
Ampatagi tabu sana. Yani waga yani kama wewe mtazamaji unapataga tabu, lakini kwa hao watu kwa kuongea umbea. Kwa maana yeye anamuita mbea, unafikiri kwamba na wewe pia ni mbea?
Mbea kama mimi hapa.
I say. Okay. Kwa hiyo hapa naongea na wambea wawili ambao wamekutana. Hivi habari zenu ambazo waga mnaziongeaga sana za umbea ni mfano habari gani moja tu? Niambie.
Hey, hiyo ni secret yetu sisi wawili. So,
Wow, kwa hiyo kwa wambea pia kunaga secret.
Yeah, kuna kwa siri nyingi tu.
Kwa hiyo ndio ile nikwambie aka habari fulani alifanya hivi, usimwambie mwenzako.
Ndio hizo hizo.
Ndio mnafanya hata siku nzima mnaongea tu.
Yeah.
Hongereni sana bana, nimeshukuru sana sasa wapotezeni muda, lakini kusema kweli mambo ni mazuri sana, mmeniburudisha vya kutosha na mmenipatia elimu nyingi sana. Kuanzia leo kweli nakuahidi kwamba mimi embe Tukitoka tu hapa mguu wangu wa kwanza nakula embe.
Sawa sawa.
Asante sana. Okay.
Red Pro Media. Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world.